Na kama unavyoona kwa mfano kinachoendelea sasa hivi wakati mimi nafanya interview hii ni vyama vya wasanii kukutana na bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, ambayo maana yake ni umetengeneza daraja la moja kwa moja la wasanii kusema matatizo yao, changamoto zao, wana kero gani, wana nini ambacho wanafikiri kinaweza kufanywa na bodi na baraza kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo yao na kazi yao ya sanaa inakuwa rahisi. Na ndo hasa kitu ambacho kimenifanya mimi niwemo katika bodi, kwamba kazi yangu ni kurahisisha mawasiliano ya baraza na wasanii kwa ujumla. Najua changamoto za wasanii nyingine ni za kibinafsi, nyingine ni za kiujumla, ambazo haswa ndo tunataka kuzizingatia na ni vitu ambavyo vinafanyiwa kazi. Sisemi kwamba vitakwisha vyote. Matatizo kwenye sanaa na kwenye maisha kwa ujumla ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo, na unavikabili kwa kadri vinavyoibuka. So ni matumaini yangu kwamba kuna hatua nitasaidia sanaa kupiga kwa mimi kuwemo katika bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa. Ni changamoto na ni kitu ambacho mimi siwaambii wasanii peke yao, naiambia na baraza. Mziki hauna, unakuwa ni kitu ambacho kinahitaji controversies sometimes. Yani ni kitu ambacho watu wakikiongelea either kwa uzuri au kwa ubaya. Kuna msemo unasema there's no negative publicity kwenye sanaa. Watu wakiongelea vizuri au wakiongelea vibaya inafaa tu kwa msanii. Msanii wakati mgumu kabisa ambao anatakiwa kuogopa ni watu wakiacha kabisa kumuongelea. So kazi yangu ni kuhakikisha kama kitu hakina athari za moja kwa moja kwenye jamii yetu, baraza basi ijaribu kulegeza legeza hivi na kuambia wasanii pia kwamba bana, pamoja na kwamba nitajitahidi kwa sababu ndo hasa kile kilichonileta kwenye baraza kutetea maslahi ya wasanii, lakini sio kazi yangu kuwatetea wasanii ili wavunje sheria. Kwa hiyo uzuri ni kwamba mtu akiwa anafanya kwa mfano wimbo au anafanya mambo mengine tu ya kijamii ambayo yanamzunguka yanaweza kuwa na athari hasi kwenye jamii, anajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama wasanii wanatakiwa vipunguze, na baraza halitakiwi kuwa kali sana kwenye vitu ambavyo pengine havitakuwa na athari za moja kwa moja. Yani kama kitu ni debatable, ndio uzuri wa sanaa, iache izungumziwe ili ipate. Kwa msanii hasa wa mziki, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni mziki wake. Ni mziki wake, na ubaya wa mziki ni kwamba sio kama riadha. Kwenye riadha watakimbia, tutajua Usain Bolt amemaliza wa kwanza, watu wote tunaona. Lakini kwenye mziki ni matter of personal perceptions. Wewe unaweza ukasema wimbo mzuri, mimi nikasema wimbo wa kawaida, mwingine akasema wimbo mbaya. Hivyo hivyo kwa wasanii, naweza nikasema msanii fulani uwezo wake mdogo, mwingine akasema uwezo wake mkubwa na vitu kama hivyo. Ni kila mtu anaona anavyoona yeye. So najua ni kwamba ni maoni binafsi, lakini mziki mzuri utawafikia watu wengi zaidi, na ndio hasa sababu inayofanya tufanye mziki. Vitu vingine kwa mfano faida za kibiashara, kipato na kadhalika ni vitu ambavyo vinakuja baadaye, lakini kitu cha kwanza kabisa ni aina ya mziki unaofanya ukufurahisha mwenyewe. Mimi nasema keeping good music alive ni pamoja na kufanya wimbo ambao mwenyewe utataka kuusikiliza kutwa nzima, labda ukiwekewa repeat wimbo huo huo wiki nzima bado hautokuchosha kusikiliza. I don't know, watu wetu wamekuwa wazito siku zote. Wamekuwa wazito siku zote. Lakini sitaki kuwalaumu, mimi nipo, kwa hiyo mimi naweza kuwawakilisha wote, zitafika tu salamu zake. Usio na wasiwasi.
Ni mambo gani sasa labda ambayo wenyewe utayaraise ama utalisusia nao, kwa sababu kama unawakilisha, maana kuna vitu vingi ulikuwa ukizungumza kuhusiana na changamoto zao.
Na kwanza Tuma ina wawakilishi humu ndani. Tuma inawakilisha ambacho ndio chama rasmi kabisa cha Bongo Flava. Kwa hiyo pengine wewe unasema huwaoni kwa sababu huoni yale majina, lakini wanawakilisha. Kwa hiyo niseme kwamba mimi ni miongoni mwa viongozi wa Tuma, lakini kuna hierarchy, kuna kufuata protokali. Tuma ina msemaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watawakilisha matatizo yao na yatashughulikiwa kama ambavyo inapaswa. Hamna.